Ni mamia ya wafanyikazi wa maghala kutoka eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wakiandamana kushinikiza kutekelezwa kikamilifu kwa mkataba wa kurejea kazini. Wakiongozwa na maafisa wa chama chao, wafanyikazi hao ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ya Changamwe wamelaumu madalali kwa kuvuruga utekelezaji wa CBA ambayo inaamuru ongezeko la malipo yao.
Leo hii tumeletea matajiri mkataba wetu wa ile ambayo inaitwa Collective Bargaining Agreement, kuwa gunia ya shilingi ya kilo 25 ni shilingi 10, gunia ya kilo 50 ni shilingi 20. Lakini hiyo si maridhia yetu, manake kulingana na maisha sahihi yatakana, tunataka hiyo gunia, hii gunia by 25 ambayo ni kilo 25, angalau kilo ilipo shilingi kwa shilingi. Kama ni kilo 25 ilipo shilingi 25. Kama ni kilo 50 ilipo shilingi 50. Kwa sababu saa hii gharama maisha iko juu. Sisi wenyewe tunataka watoto wetu wasome kama watoto wengine wa watu wengine.
Watuingilie hili swala, manake tumechoka. Watu wote kabisa tumechoka. Tumechoka kunyanyaswa na madalali na hao watu wetu ambao ni viongozi ambao wameingilia wanajiita masarangi, pia nao wameingilia wanatunyanyasa, na ndio wameleta shida katika hii idara yote. Wamehusisha watu wagawanyike, wale wasimamie milango yao na sisi tukae hivyo hivyo.
Sasa wameitaka serikali kuingilia kati na kutuliza mvutano unaoongezeka na mazingira duni ya kufanyia kazi. Mwenyekiti wa chama hicho Shikingi Shevo amewataka pia wanachama wote kususia kazi hadi malalamiko yao yatakaposhughulikiwa na wamiliki wa maghala hayo.
Na tungependa serikali iingilie kati, manake pia sisi ni wananchi kama wananchi wengine na ni Wakenya kama Wakenya wengine. Tunahitaji mazingira bora, tunahitaji huduma bora, na tunahitaji pia kwa kazi zetu iwe na malipo bora.
Tutangaze waziwazi kuwa tunaenda kusimamisha hii kazi kisheria, kwa sababu sisi ndio tunaofanya hii kazi mpaka serikali kuu iingilie ili swala litatuliwe. Katika job group sisi hatuna nini the so called wages guideline, kwa sababu kazi yetu haiko fixed. Kuna wakati kazi hakuna, na ndio hii mikataba ikaja wakasema mtalipwa kulingana vile ambavyo mmefanya kazi. Huu utaratibu ulikuwa, hii union ilikuwa inatetea watu, lakini leo hii union imevurukwa, tunajaribu kuirevive, lakini bado wanatumia wahuni kutupiga saa hii. Tunaomba serikali kuu katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Changamwe, kama hamutaingilia hili swala, amani itakosekana kila wakati.